Ile kitu ambayo ningependa kusema ni kwamba Mheshimiwa Masengeli anastahili aelewe kwamba hii Kenya tunafuata rule of law, na kwa sababu tumefuata rule of law, ni lazima kama umestakiwa na umefungwa kwa sababu ya kutokuapia kotini, ni lazima aangalie the nearest police station, aende awekwe ndani kama wengine.
Hii rule of law inafaa ianze na Mluhya Kenya hii.
Sikiza. Sikiza. Ile kitu ambayo tumesema ni jambo moja. Mheshimiwa Kinoti, George Kinoti, wakati ambaye aliona kwamba hatafuata hiyo sheria na akajificha, alimalizia na kuresign, kwa sababu kitu ya kwanza yeye mwenyewe aliona kwamba hataweza kuvumilia sheria, afuate sheria kulingana vile ambayo inatakikana. Kwa hivyo mambo ni mawili. Kama Masengeli anaona kwamba hataweza kwenda kuhudhuria, anastahili a resign immediately, atafute mtu mwingine ambaye anataka kufuata rule of law. Neno la pili, ajiangalilie, aelewe kwamba kwa sababu koti ya Kenya tunaiamini na hii sheria hii nchi inatawala na misingi mitatu ile ambayo tunasema three pillars of government. Ya kwanza ni judiciary, executive na legislature, na zote inatoshana. Kama judiciary imeona kwamba ule bwana anastahili kwenda jela miezi 6, anastahili kuwa immediately mahali ambaye alienda kufanya sijui mkutano ya security na huko Lamu, anastahili kuwekwa ndani huko huko tu Lamu. Alafu sasa tuambiwe tukiwa hapa Nairobi kwamba ameenda jela huko Lamu, ndio tuanzie hapo, kwa sababu kitu ya kwanza amehukumiwa na mahakama ya Kenya, na yeye hawezi fanya kazi kama kazi ni yao, iwezekani. Ya pili, ningependa watu waelewe hivi, hatuangaliangi misingi ya kabila gani ambayo iko pale. Ile inaaja ni mtu wa maana, ni mtu ambaye anaelewa nini ambayo tunazungumzia na ni kwa nini tunazungumzia na nataka kuishi namna gani na mpangilio vile ambayo Kenya tumeipanga. Lakini huwezi kuwa kama tunataka kufanya mambo na kienyeji, haitawezekana. Nikimaliza, Bwana Spika, mimi sitaki kwenda sana. Watoto walikufa na kumekuwa mambo mengi ambayo yamekuwa ni abracadabra. For example, during the time of Gen Z, maandamano ya Gen Z, watu walikufa na ikaonekana mambo ambayo yalikuwa maajabu. Wanapatikana kwa wale watoto kama 40, over 40 ambao walikuwa wametupwa pale. Hao ni wasichana tupu. Vijana wakapatikana over 50 ambao walikuwa mochari, ambao waeleweki ni kina nani, kwa sababu wamekaa muda mrefu, hawajui ni wakina nani, mpaka sasa inakuwa kama ni watoto wa kwenda kuzikwa na County Government of Kenya. Hiyo ni kinyume na utaratibu, na wote walikuwa na maalama ya risasi. Hiyo ina maana kwamba hao wanastahili kuwa ule ambaye anastahili kujibu maswali kama hiyo ni Masengeli, kwa sababu kama wewe ndio soja wa hapo na vitu zimeibiwa, nani una expect aulizwe? Wewe ni kabila gani? Wewe Mkamba, Mluhya, Mjaluo, nani? Hiyo hataki kujua. Ile wewe ndio inspector na hiyo institution, wewe ndio alikuwa head of that institution, ni lazima ujibu. Na nikiwa kama umekataa kuja kujibu maswali kotini, unastahili kuface court of law na uwekwe jela na uende jela kama wengine. Na kama unasikia kama unataka kwenda jela, basi na utoke hapo na uhame hii nchi, kwa sababu hii nchi tunakaa na sheria, na sasa sivyo tunastahili kuchukua hatua kali ikiwezekanavyo, iwe funzo kwa wengine. Kama ingewezekana, nyinyi wa Kenya, huyu Masengeli akataa kuchukua, tunastahili kuchukua hatua kali mahali popote kampata, tuwe na public arrest, iwe funzo kwa wengine wanatarajia kufanya jambo. Kwa hiyo Mungu awabariki.
Thank you, SG. SG.